Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli yako bora kabisa, channel ya Sheikh Yusuf Diwani. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika studio bora kabisa, na kama kawaida ukimwona Saidina Doktor Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo pembeni yangu hapa, bila shaka unataraji kupata aliyokuwa mazuri kabisa, hali kadhalika yenye tija na faida kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama kawaida tupeleke salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo leo tutakwenda kujua je, kuna jambo gani na litatufaa kwa namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia maandalizi ya kuelekea katika dua ya ngamia yako vizuri sana, na tunamshukuru Allah kwa kutupa afya, na tunataraji wengi watakwenda kupata afya na kwenda kufanikiwa katika malengo na makasidi waliyokusudia biidhnillahi lkarim.
Naam. Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ulivyomsikia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwamba huyu katika fani kadha wa kadha, lakini lililopo mbele yetu ni suala zima la dua ya ngamia. Kama namna alivyomsikia Dr., yuko tayari kabisa tena na majambo yamekwisha anza, ikiwepo ni mwezi wa Ramadhani, tayari dua za utangulizi na haswa katika majina ya wale ambao waliojisajili tayari zimeanza na zinaendelea mpaka mwishoni kabisa wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo wewe ambaye hujapata fursa, ni kualike tu kwamba nawe una wakati sasa wa kujisajili ili nawe upate miongoni mwa masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika dua hizi za utangulizi kabla ya kwenda siku ya dua kubwa kabisa. Hivyo jisajili nasi ili tuweze kuungana sambamba kabisa katika dua hii bora, dua ya ngamia. Ni dua ambayo ina matukio makubwa makubwa na mazito mazito, utakwenda kuyasikia muda mfupi kutoka sasa. Na muda huu nayo maswali nitayapeleka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tunaamini mambo yatakwenda kuwa mazuri, na muda huu ni muda mwafaka kabisa kuyapeleka maswali haya kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam Dr.
Ya Allah.
Na tumeona dua hii ya ngamia iliyofanyika mnamo miaka 4 iliyopita katika ardhi ya Kigoma, hali kadhalika na ardhi ya Zanzibar, na haswa Zanzibar ukiwa umesimama mwenyewe imara mwamba.
Sahih. Tayib. Sahih.
Na bahati nzuri tukaona matukio mazito mazito ya kijiri katika ardhi ya Zanzibar na matukio makubwa kabisa yaliyojiri katika ardhi ya Kigoma.
Naam.
Na sasa ni fursa kwa watu wa Dar es Salaam na watu wa maeneo mbalimbali katika dunia hii, katika watu ambao watakaopata fursa kujiunganisha, kujisajili katika dua hii, tunaona kwamba huenda natija na wao ikaenda kuwapata kama namna ambavyo tumeona. Mi kuna tukio moja linishtua kidogo shekhe, katika ardhi ya Kigoma, kwa sababu mimi pale Kigoma alhamdulillah siku nilikuwepo, na moja katika maajabu niliyoyaona, alipatikana mgonjwa ambaye unamuona kabisa ile muonekano wake, sura yake na hata ule mwili wake namna ulivyokuwa umedhoofu sana kabisa, lakini baada ya dua ya ngamia kumefanyika taratibu zake, wallahi nawapa Mwenyezi Mungu tija ya huyu mama ambaye alikuwa ni mgonjwa sana.
Naam. Tayib. Naam. Sahih. Naam.
Tuliona baada ya masiku kadhaa, wiki moja baada ya kupita, alikuja katika ukumbi wa pale Ndela pale Kigoma akisimulia, wallahi akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambazo alizoweza kupitia na afya ikiwa imeimarika katika hali iliyokuwa bora.
Naam. Aiwa. Kuzipitia sahih.
Sasa doktor, tuna nafasi sasa ya watu wa Dar es Salaam na nje.
Sahih.
Je, hawa watu ambao mpaka sasa bado wanatamani kujisajili, lakini bado wana mambo wanatamani kuyajua. Mfano, kuna watu wana maradhi ambao wameshayakatia tamaa, lakini kuna watu wana Kesi na mitihani imewazonga kweli kweli, lakini pia kuna watu ambao wamekimbiwa na wake zao au na waume zao. Hawa nao katika fursa hii katika jiji hili la Dar es Salaam na waliopo nje ya mipaka Dar es Salaam, je, tunawaambiaje kunako jambo hili la dua kubwa kabisa, dua hii ya ngamia, ili na wao waweze kuona natija iliyopo waliopata wenzao katika ardhi ya maeneo mbalimbali?
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Hakika kabisa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka dua hii ya ngamia ni dua ambayo ina matokeo makubwa sana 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 na ina matokeo ya haraka hasbal imkan, kwa namna ambavyo mambo yanavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ni hakika kabisa kuna baadhi ya watu wao wana matatizo ya aina mbalimbali.
Naam.
Maana kuna al-amradu aljasadiya wal amradu ghairi aljasadiya. Kimaarifa tunasema kuna watu wana maradhi yanayoiathiri miili yao.
Naam.
Lakini kadhalika kuna watu wana maradhi yasiyoathiri miili yao.
Naam.
Tukisema maradhi yanayoathiri miili ni yale maradhi ambayo mtu inawezekana anaumwa sana kichwa, anaathirika sehemu ya mwili. Lakini kuna mtu inawezekana akawa na matatizo ya kifua au moyo au matatizo ya figo au ini au matatizo ya tumbo au kizazi na mfano wa hayo. Haya ni katika amradhu ambayo tunasema ni maradhi yanayoshughulisha na kuletea mashaka mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna watu wana maradhi yasiyoleta madhara katika miili yao.
Naam.
Na haya inawezekana yakawa ndio maradhi mabaya zaidi kuliko yale ambayo yenye kuleta madhara katika miili yao. Kwa mfano, yupo mtu ambaye maradhi yake yeye ni kutofanikiwa katika kila mpango. Haya ni maradhi tunaita al-amradhu ghairi al-jasadiya, ni maradhi ambayo hayakai katika mwili wa huyu mwanadamu. Kuna mtu ana mipango mizuri sana tena na mipango yake kama itakaa sawa, maana yake atakaa sawa kiafya, atakaa sawa kiakili, atakaa sawa kiuchumi pia katika hali za aina moja au nyingine. Lakini mipango inakuwa haitimii siku zote. Huyu haya ni maradhi mazito pia. Tunamwambia biidhnillah, wewe ambaye pia unayo maradhi ya mfumo wa namna hii ya kutokuwa ni mtu mwenye kufanikiwa katika kila jambo ambalo unaloliendea, fursa ndiyo hii, dua hii ya ngamia. Lao tutanyanyua mikono tukamwambia Mwenyezi Mungu kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie sahali kwa hurma na utukufu wake Allah, biidhnillah, nuru itakwenda kutawala katika kila mpango, nuru itakwenda kutawala katika kila jambo, mafanikio yatasheheni biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwako biidhnillah. Kwa hiyo dua hii miongoni mwa mambo ya msingi al-akh Sheikh Hussein ni kuondosha maradhi yanayoshambulia miili na kuondosha maradhi yaliyo nje ya miili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu wana amradhu ghairi aljasadiya, kwa maana maradhi yasiyoshambulia miili. Anakuwa ni mtu ambaye kila analofanya linamgeukia yeye, kwa maana Akisema kitu katika jamii yake au familia yake, wanamtuhumu kwa mabaya yeye. Yaani yeye anakuwa ni mtu mtuhumiwa, hata kama akifanya jambo zuri linabadilika linakuwa baya. Mtaani hakuna anayempenda, bali kila mmoja anamzungumza kwa mabaya, anamchukia. Ye mwenyewe akijikagua anaona mbona sina ubaya huo, lakini tayari anakuwa ni mtu ambaye anachukiwa sana, haheshimiwi, anadharauliwa, lakini sababu za kuheshimika zote anazo katika hali za namna hii. Haya yanaitwa ni maradhi yasiyoishi ndani ya mwili wa huyu mwanadamu. Iwapo utapata fursa ya kujisajili nasi ukatekeleza sharti za dua hii ya ngamia, nawe ukaingia katika orodha hii, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuondoshea mashaka haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna amrad ghairi al-udhuwiya, kwa maana maradhi ambayo hayakai, hayana athari katika sehemu za mwili wa mwanadamu. Kuna mtu mwingine ana maradhi ya familia yake, kwa maana watoto wake. Watoto wakitafuta kazi hawapati, na wakipata kazi haina faida nao, na ikipatikana faida haisaidii, kwa maana kikiingia kipato tu mkononi tayari panazuka jambo, ili mradi kile kilichoingia mikononi kiweze kusambaratika bila utaratibu maalum katika mazingira kama haya. Hii tunaita ni kipato kisicho na baraka katika mazingira kama haya. Sasa hawa watu usifikiri ni bahati mbaya. Kuna wakati mwingine ayun, vijicho vya watu vinawezekana vimeiandama familia hiyo katika mazingira kama hayo, ikajikuta familia hii ina watoto 6 au watoto 7 au watoto 3 au wawili, lakini wote ukiwatazama hali zao na haijulikani nani atamsaidia mwenzake kutokana na ugumu wa hali walizokuwa nazo, lakini wana ilmu nzuri, wana maarifa mazuri, lakini wanakuwa katika hali za namna hiyo. Miongoni mwao wapo ambao wanajisikia wazito kwenda kazini, miongoni mwao wapo ambao wanajisikia wazito kufanya kazi, miongoni mwao wapo ambao wanaona hakuna haja ya kufanya kazi, hali ya kuwa na hali mbaya, lakini miongoni mwao hata hiyo kazi yenyewe hawapati, wanatembea sana kuitafuta, wanajaribu huku na kule, mambo hayawi katika mazingira kama haya. Ewe ndugu yangu ambaye haya unayaona yanajiri upande wako, bila shaka tunakwambia fanya haraka kuingia katika utaratibu wa dua hii ya ngamia, kwa sababu matokeo yake ni makubwa sana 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 kabisa. Yupo ndugu yetu, yeye alisota kwa muda mrefu sana, lakini mnamo miaka 4 ambayo iliyopita tulipofanya dua ya ngamia, yeye ni katika watu ambao waliokuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwanza sadaka yake inashiriki kwa kiwango cha kutosha kupatikana kwa mnyama huyu anaitwa ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na yeye huyu bwana mkubwa, maalumati yake na taaluma yake ni kuendesha meli hizi. Ndio ilikuwa taaluma yake, yani yeye ni nahodha wa meli katika hali za namna hiyo. Lakini sasa ikawa ni mtu ambaye amejaribu sana kutafuta kazi. Aliwahi kufanya kazi kuwa na meli moja ya watu wa Moroko, lakini baada ile meli ikawa imepata ajali, kwa maana ikawa imezama ile meli. Baada ya hapo ikawa sasa anasumbuka katika kutafuta huku na kule kazi na nini, ikawa anapata connection kutoka kwa jamaa zake, lakini mambo hayatimii, ikawa ni hivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia yule bwana mkubwa akaweza kuhudhuria katika ile dua ya ngamia, taratibu zikafanyika, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah akajalia kila la kheri. Sasa anafanya kazi, ni nahodha katika meli ya Uhispania huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi yetu tunasema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Kwa hiyo tukwambie, hata wewe ambaye unaona uzito wa kila jambo unapoliendea halifanikiwi, unapoliendea halitimii, unapoliendea kila jambo kwako linabadilika na kuwa nakma na dhahma kwako. Basi hii ndio fursa, fanya haraka. Visomo vinaendelea ndani ya Ramadhani hii, na lau kama jina lako nawe litajumuishwa katika utaratibu huu, mambo yatakwenda kuwa mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ambavyo umesikia katika utangulizi tu wa kwamba dua hii ya ngamia namna ilivyo inakutaka wewe tu kujisajili, lakini Unajisajili vipi? Ni lazima kufata shuruti na utaratibu wa dua hii ya ngamia. Hapo ndipo palipo na mafanikio, na bahati nzuri dua hii ya ngamia haijawahi kumkwepa mtu katika mazingira kama haya, na haswa visomo kuwa vimeanza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, vitakwenda mpaka mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili nawe uweze kufikia katika hayo mazuri yanayosemwa ambao wameweza kuyapata wenzetu katika mazingira ya hali iliyokuwa bora kabisa. Na wewe inatakiwa ujisajili, fanya jitihada za maksudi kabisa, ujisajili. Ikiwa una dhiki kadha wa kadha, una minuksi imekuzonga, fitna imekuandama sana, basi fursa ndiyo hii, jisajili sasa ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao watakaoshiriki nasi katika dua hii ya ngamia, na wewe pia ukashuhudie maajabu haya tunayoyazungumza, na wewe utakuwa ni mmoja wapo utakaoweza kuyasimulia. Kikubwa ni kufata sharti za dua hii ambayo tunaizungumza, dua hii ya ngamia. Ukifuata sharti zake, bila shaka nawe utakuwa ni miongoni mwa watu watakaoenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam doktor.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Hapa nataka nitanabahishe kidogo ya kwamba inapofanyika hii dua ya ngamia, kwa wale ambao wamepata fursa ya kuhudhuria katika ile dua ya ngamia, tunao mathalan, basi wale watu bila shaka kila mmoja atapata kipande cha nyama ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna wale wako mbali ambao wanashiriki nasi lakini wapo katika nchi mbalimbali. Kuna wale wako Oman, kuna wale wako Saudia, kuna wale wako Marekani, kuna wale ambao wako Uingereza, kuna wale wako Ujerumani, kuna wapo Ufaransa na maeneo mbalimbali duniani. Hawa sasa biidhnillah, baada ya dua ile mifupa ya ngamia huwa inachomwa vizuri kabisa, alafu inapatikana jivu la mifupa ya ngamia. Baada ya kupatikana lile jivu huwa linachanganywa na dawa maalum. Alafu wao wanachofanya ni kugharamia gharama za usafirishaji wa kiwango hiki cha hizi dawa ili ziende katika miji na nchi walizokuwepo.
Naam.
Kisha baada ya kuwafikia pale, zipo taratibu ambazo tutakazowapa, makubwa yatakwenda kutokea. Kwa mfano, nataka nitoe kidogo katika sala la mifupa na nyama za ngamia katika utendaji katika miili kutokana na maradhi na mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib.
Ulama na watafiti wanasema nyama za ngamia, lakini pamoja na mifupa ya ngamia, katika maarifa na taaluma imeonekana lilwiqayati min maradhi sirtan. Kwa taaluma inaonyesha ya kwamba ina nafasi kubwa ya kumlinda mwanadamu asisibiwe na maradhi ya saratani, kwa maana maradhi ya kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bilidafati ila anna duhuna lahmi aljamal, lakini kadhalika kama hilo halitoshi, imeonekana kwa mujibu wa taaluma na maalumati ya kwamba mafuta yaliyotokana na nyama ya ngamia kimatuha qalilatun, kwanza ni mafuta machache katika nyama ya ngamia.
Naam.
Yani nyama ya ngamia ina kiwango kidogo cha mafuta.
Subhanallah.
Lakini kadhalika wahiya minan nawi ghairi almushabba, pamoja ya kwamba nyama ya ngamia ina kiwango kidogo cha mafuta na ni aina ya mafuta ambayo yanaitwa ghairul mushabba. Ghairul mushabba ni mafuta ambayo hayana tabia ya kutuama wala kuganda katika sehemu ya mishipa ya damu ya huyu mwanadamu. Kuna mafuta yanaitwa almushabba, ambayo hayo mafuta mushabba mtu akila basi huwa yanakwenda yanatuama katika sehemu ya judranu sharayin, kwa maana ya kuta ya mishipa ya damu. Itapokwenda kutuama katika maeneo haya italeta tabu katika mfumo mzima wa mzunguko wa damu. Lakini kwa ngamia haipo hivyo, mafuta ni machache katika nyama yake, lakini pamoja kuwa mafuta hayo ni machache, pia ni mafuta ambayo hayana tabia ya kwenda kuganda katika sehemu ya mishipa ya damu. La tuaddi, yanasema la tuaddi faqat lilwiqayati min alisabati bisirtan, na sio kwa maana nyama na mifupa ya ngamia Kwamba ni vitu ambavyo vina uwezo wa kuweza kumlinda tu mwanadamu kutokana na maradhi ya kansa, bal tuaddi lilwiqayat min alisabat bibadhi alamradi alqalbiya, bali pamoja na kulinda na kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya kansa, pia nyama na mifupa ya ngamia ina nafasi bora kabisa biidhnillah ya kumlinda mwanadamu na kumnusuru kutokana na maradhi ya moyo, ikiwemo asaktatul qalbia, kwa maana stroke ya moyo au shoki ya moyo. Hii ina nafasi bora ya kwenda kumlinda na kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya stroke au shoki ya moyo katika hali ya aina moja au nyingine. Wa aidan lakin kadhalika tuaddi dauran fi muharabati liltihabat, lakini pamoja na hivyo ya kwamba nyama pamoja na mifupa ya ngamia ina nafasi bora kabisa, ina daura nzuri kabisa fi muharabati liltihabat, katika kuondosha infection katika sehemu ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu kuna infection katika moyo, hii huondosha infection katika peritoneum, hii huondosha infection katika ini, hii huondosha, na maeneo mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hasa ikiwa imefanyika dua maalum alafu ikapatikana na utaratibu wa huyu ngamia, sidhani kama yupo mtu ambaye atabakia katika hali ya mashakili yake, bali wengi watasema alhamdulillah, sasa naona hatua za uzuri zimeshamiri kwangu, sasa naona hatua za afya zimeshamiri kwangu, sasa yale mafanikio yaliokuwa yakinikimbia sasa yamenifata, na sasa naendelea vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni wewe kuwasiliana nasi kwa namba hizo ambazo naziona hapo, tukupe utaratibu haraka, usisubiri kesho wala baadaye. Hivi sasa ndio muda muwafaka, fanya utaratibu ili nawe jina lako liwe linasomeka katika visomo vya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya kisomo kikubwa cha siku hiyo biidhnillah, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni hivi sasa ndio wakati wa kujisajili ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ambavyo umesikia kuwa ngamia na namna alivyo na utendaji wake, nyama yake pamoja na mfupa wake, kumbe ina uwezo mzuri wa kutulinda kunako maradhi ya kansa pamoja na stroke ya moyo wa mwanadamu. Sasa unasubiri nini? Maana yake sasa, kwa lugha nyepesi huwa tunasema mtoto hatumwi dukani. Haya ni maneno ya watu wa mjini.
Sahih.
Sasa na wewe tunakwambia ni kufanya jitihada za maksudi kabisa kuwasiliana nasi kunako namba hizo unazoziona hapo, ili upewe utaratibu wa kujisajili rasmi, ili majina yako yasomeke katika dua ambazo zinaendelea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kabla ya kuifikia siku kubwa ya dua yenyewe kubwa kabisa. Hapo hapo ulipo, mahala popote duniani, dua hii inakufikia vizuri kabisa, na tamati ya dua hii, taratibu ya wewe zinazotakiwa kuendelea zitakufikia hapo hapo, ili mradi tu kufuata vigezo na masharti na taratibu za dua namna inavyotaka. Kuna mtu anasema ye ana uwezo wa kununua ngamia ye mwenyewe mmoja peke yake. Hujakatazwa, fursa iko wazi kabisa. Ukifanya hivyo, maana yake unafungua milango ya mambo yako kuwa mizuri kabisa na mafanikio biidhnillah.
Naam. Nzuri sana. Sahih.
Naam, Daktari Sheikh Yusuf Diwan, hapa ninalo swali kidogo nataka niulize kwa niaba ya mfuatiliaji na naye fuatilia hili jambo kubwa.
Yalla. Sahih.
Kuna mtu ambaye yeye anasema naye unao uwezo wa mimi na familia yangu tukafanya jitihada ya kupatikana kwa ngamia mmoja kwa ajili ya familia yetu tu.
Sahih. Sahih. Sahih.
Je, tunaweza kupata fursa ya kutengeneza kama familia kupatikana kwa ngamia huyo?
Wallahi hilo litakuwa ni zuri zaidi, kwa sababu fursa ya hiyo familia itakuwa ni fursa bora zaidi, kwa sababu pamoja na kufanya utaratibu huu kutakuwa kuna mambo ya ziada katika familia hiyo.
Naam. Subhanallah.
Allahu akbar, Allah tujalie kila la kheri. Na wapo watu katika ardhi ya Ufaransa wamefanya hivyo, na wapo baadhi ya watu pia katika ardhi ya Norway wamefanya hivyo, na kuna ndugu zangu katika ardhi ya Oman pia wamefanya hivyo.
Naam. Naam.
Takriban na tuna familia kama tatu zimefanya hayo unayoyazungumza mpaka sasa.
Subhanallah.
Na Wengine wamesema mimi uwezo wa kuweza kumnunua ngamia sina, lakini na uwezo wa kutoa sadaka yangu ambayo pia kwa sadaka hiyo wakipatikana wengine wawili watatu, tukiunganisha jambo litakwenda vizuri. Watu wamefanya katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana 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 kwa kweli. Tunataraji hii dua itakuwa ya aina yake.
Naam.
Na ibada ya kuchinja siku hiyo itakuwa ya aina yake.
Inshallah,
Na inshallah Mwenyezi Mungu tunaamini kama jinsi ambavyo alivyomjibu Nabiyullahi Ismail alipokuwa yeye ndio yani kondoo akaletwa akawa ni fidia kwa uchungu ambao angeupata kwa kuchinjwa.
Naam.
Fidia kutokana na yani ile matatizo ambayo angeyapata.
Naam.
Basi pia tunaamini Mwenyezi Mungu atajalia hawa ngamia itakuwa ni fidia dhidi ya misukosuko ya hapa na pale, maradhi ya hapa na pale, kufeli katika mambo yetu kwa hapa na pale, na inshallah itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kujalia mambo yetu yaende vile tunavyotamani hapa duniani na tutengeneze kwayo akhera zetu idhnillahi alkarim.
Na mimi nikwambie tu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chetu bora kabisa, hii ni fursa yako hapo ulipo. Wasiliana nasi kwa namba unazoziona hapo ili uweze kupata taratibu wa namna ya kujiunga katika dua hii, kujisajili katika hii dua bora kabisa, dua ya ngamia ambayo kwayo taratibu zake tayari zimekwisha anza ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ipo dua za utangulizi zinaendelea kufanyika kwa majina ya watu ambao waliojisajili, na wewe bado unao muda wa kuweza kujisajili ili nawe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wote huu, na hasa tukielekea katika siku ya Lailatul Qadri, siku ambayo pia itafanyika dua mwendelezo wa wale ambao waliojisajili. Na wewe jitahidi sana ndani ya masiku haya uweze kujisajili ili nawe miongoni mwa watu ambao watakaoweza kushiriki nasi katika dua hii bora kabisa, dua kubwa, dua ya ngamia biidhnillah kubwa. Wasiliana nasi hapo ndipo kwa utaratibu uliokuwa bora wa kuweza kujisajili, na tunaamini kheri zitapatikana. Hayo uliyoyasikia ni machache zaidi ambayo yanapatikana mazuri ndani ya dua hii ya ngamia. Endelea kuwa nasi na kutufuatilia kwa kina kabisa ili ubaini aliyokuwa mazito na makubwa aliyojificha ndani ya dua hii ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kheri zitapatikana. Jisajili sasa ili uwe miongoni mwa watu ambao tutakaoshiriki nao katika dua hii bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.